Nabi ampeleka Jim Morrison. Katika kuhakikisha anaendana na kasi ya wenzake, kocha mkuu wa Yanga Nabi Fasta amewapa program maalum ya gym mastaa wake wawili akiwemo Mghana Bernard Morrison. Katika kuhakikisha anaendana na kasi ya wenzake, kocha mkuu wa Yanga Nabi Fasta amewapa program maalum ya gym mastaa wake wawili akiwemo Mghana Bernard Morrison. Hiyo ikiwa ni siku moja ipite tangu kiungo huyo mshambuliaji aingie kambini juzi Jumatatu jioni huko kijiji cha Aviking Town Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Star mwingine aliyeingizwa gym ni beki wa kulia Mkongoman Shaban Juma aliyerejea nchini juzi akitokea nyumbani kwao DR Congo katika mapumziko. Morrison baada ya kutua kambini kwa mara ya kwanza juzi alikuta wenzake tayari wameshaanza, lakini alipokelewa na shangwe kubwa la mashabiki waliokuwa nje ya uzio uwanjani hapo, ambapo walimpigia makofi na kumshangilia. Hii ni mara ya pili Morrison anarejea Yanga, kwani awali aliitumikia timu hiyo mwaka 2020 na alidumu kwa miezi 6 kabla ya kujiunga na Simba kwa miaka miwili. Taarifa ambazo imezipata Champion Jumatano, licha ya Morrison na Juma Shabani juzi Jumatatu kufanya mazoezi ya kimbinu pamoja na wenzao, lakini kocha ametoa maagizo ya mastaa hao kufanya mazoezi ya fitness gym. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa wachezaji wote walianza programu za mazoezi kwa gym, hivyo kuhakikisha wanaendana na kasi ya wachezaji wenzao wataanzia huko kwanza. Aliongeza kuwa mara baada ya gym mastaa hao wote wawili haraka wataungana na wenzao leo Jumatano hadi Ijumaa kwa ajili ya mazoezi ya ufundi na kimbinu ili wawe tayari kwa ajili ya mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Vipers FC ya Uganda watakaocheza wiki ya Mwananchi. Na nukuu, kikosi chote kimekamilika kambini hapa Aviking Town mara baada ya Morrison kuripoti jana kujiunga na wenzao kujiandaa na msimu mpya. Morrison alikuwa mchezaji pekee ambaye hajaripoti. Juma yeye aliripoti kambini tangu Jumapili na kuanza mazoezi mepesi. Wachezaji hao wawili wanaandaliwa programu ya gym kwa ajili ya kuongezea fitness kwa siku moja, ambao ni leo Jumatano wataendelea na programu nyingine na wachezaji wenzao. Programu nyingine watakaozifanya za kimbinu na ufundi pekee, tukielekea katika kilele cha wiki ya Mwananchi ambapo tutacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Vipers ya Uganda, alisema bosi huyo. Makamu wa rais wa Yanga Arafati Haji alisema kuwa, na nukuu, kambi yetu inaendelea vizuri na wachezaji wote wameripoti kambini tayari kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu ujao. Pia timu inaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Vipers tutakaocheza siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi.